Ukiwa ni mtaalamu wa kufungua kodi utanielewa. Kikubwa wanayanga mjue, Jumamosi pale Benjamin Mkapa, klabu yenu, timu yenu itakuja kamili. Squad ya Young Africans itakuja kamili kikubwa, itakuja kiroho mbaya, tutakuja kikatili kwa ajili ya huu mchezo wa Kariakoo Derby. Sisi Yanga mchezo huu tuna terms kwenye kategori mbili. Namba moja ni mechi ya ubingwa, namba mbili ni mechi ya heshima. Lazima twende kikubwa kwenye mchezo huo, twende kamili, twende kikatili kupata matokeo kwenye mchezo huo. Kwa hiyo niwatoe shaka wale wote ambao mmekuwa mkinitumia message, na hii inaonyesha ni kiasi gani tuliumizwa na zile goli mbili, kwamba watu bwana, unajua tuliwachukulia poa wakapata zile mbili. Safari hii ndugu zanguni, maandalizi tuliyofanya kwenye mechi ya Mamelodi Sundowns yazidishe mara 10. Yanga ilivyojiandaa kucheza na Mamelodi Sundowns times 10, ndio tunajiandaa hivyo kucheza na Simba kwenye Kariakoo Derby mara 10. Concentration yetu, focus yetu, dhamira yetu ni kushinda huu mchezo wa Jumamosi. Wachezaji wanajua kabisa 100% mashabiki wanawaamini wanakwenda kushinda huu mchezo. Wako tayari kwa 100% kwa ajili ya hiyo kazi. Wanachokiomba kwetu mashabiki ni dua na support ya kuja Benjamin Mkapa. Haiwezekani, itakuwa jambo la ajabu tuko vizuri kwa namna hii alafu tukazidiwa idadi na watu pale Mkapa kwenye Kariakoo Derby. Tuende tukaonyeshe players wetu tuko na nyie, tushinde huu mchezo wa siku ya Jumamosi. Jambo la mwisho, mmekuwa mkiuliza hii mechi anapewa nani? Tumeshuhudia mechi kubwa kubwa nyingi. Yanga mmekuwa utaratibu wa kumpa mchezaji mechi. Hii mechi anapewa nani? Ndugu zangu wana Yanga, hii mechi kwa heshima kubwa kabisa. Bana, ambiwa atulie, natangaza mwenye mechi hapa. Kwa kutambua umuhimu wa mchezo wa Jumamosi, ukubwa na ugumu wa mchezo wa Jumamosi na upekee wake, sisi kama Yanga tumeamua mchezo huu wa Jumamosi hamtaamini macho yenu. Tumeamua mchezo huu wa Jumamosi tuwakabidhi wazee wetu. Kwa hiyo huu mchezo wa dabi wa Jumamosi ni wazee day. Wazee wa Yanga wote duniani, hii mechi ni ya kwenu. Tukifungwa ni nyie. Narudia, kwa kutambua ukubwa, umuhimu na upekee wa mchezo huu wa Jumamosi, sisi kama Yanga tumeamua mchezo wa Jumamosi, Kariakoo Derby hii ni maalum, special dedication kwa ajili ya wazee wetu. Kwa hiyo ni wazee day, andika pale wazee wa Yanga day, yani siku yao. Sasa amsicheke wazee wangu wa Yanga, tungeweza kumpa mchezaji hii mechi, tungeweza kumpa kiongozi hii mechi, lakini tumeileta kwenu. Mmekuwa na sisi pamoja na uongozi ukasema ni nafasi sasa ya kuwaheshimisha wazee wetu, na tunaomba mkatuheshimishe kwenye Kariakoo Derby. Mje kwa wingi Benjamin Mkapa, lakini tunaamini dua zenu zitakuwa silaha na kinga kwa wachezaji wetu kwenye mchezo huu. Tumewakabidhi wazee wa Yanga Kariakoo Derby. Hii mkaweke headline kubwa. Na wazee wameniambia wako tayari. Wazee wako tayari. Wachezaji wamesema wao focus yao ibakie kwenye kutafuta ushindi tu kwenye pitch, ila wanaomba dua za wanayanga zikiongozwa na wazee wetu zikawape nguvu na kinga kwenda kupata matokeo mazuri kwenye mchezo huo. Kwa hiyo naamini hapo tumefunga.
Kariakoo Derby hii ni special kwa wazee wa Yanga. Hatari sana eh? Sasa kama kuna maswali ndugu zangu waandishi wa habari niyapokee. Baada ya hapo tukaanze mchaka mchaka. Hamasa tutakuja kuwatangazia. Tunaye mwenezi Jimmy Kindoki atakuja kuonyesha hamasa nzima ya matukio tutakayoyafanya wiki hii. Hamasa ni kama kawaida yetu. Tutafanya hamasa kubwa tu nzuri kuelekea Kariakoo Derby Wazee Day. Yaani hiyo tunapiga kiutu uzima. Tena muongeze slogan, Wazee Day mapigo ya kiutu uzima. Chini pale. Umeelewa waandishi wa habari? Wazee Day mapigo ya kiutu uzima. Unajua mtu mzima apigipigi tu, Yaani kama anakusikilizia ushapigwa konzi tofauti, yaani hapa katikati ya sikio na hapa mlango wa fahamu hapa. Ni makonzi ya kiutu uzima. Kwa hiyo ongeza pale Wazee Day mapigo ya kiutu uzima Kariakoo Derby Jumamosi. Karibuni kwa maswali. Karibu sana ndugu yangu.